Hizi siku 10 ndugu zangu, ni amali za aina gani yatakatuzifanye sisi Waislamu? Ikiwa ulikuwa unasoma Qur'ani kila siku, kuanzia tarehe 1 zidisha kusoma zaidi, malipo yake ni mengi zaidi kuliko yale malipo unalipa wakati mwingine. Ikiwa kila harufu moja ni thawabu 10, Qur'ani fikiria ni thawabu ngapi ukisoma mara moja wewe. Je, ukisoma mara 3? Je, ukisoma mara 10? Je, ukisoma katika siku hizi ambazo waongezewa nyongeza zaidi na zaidi katika siku hizi 10, ndugu zangu Waislamu. Sadaka watu wanatoa kila wakati, lakini ukitoa katika siku hizi ni bora zaidi, malipo ni malipo zaidi kuliko wakati mwingine. Hizi ni ofa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuko wapi na ofa hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tusiweni mabakhili kutoa sadaka, ndugu zangu, kuwafanyia watu ihsan hata kwenye maneno yako. Unapozungumza na wenzako usiwe wewe mbaradhuli, ulimi wako hauna break, litokalo wasema tu. La, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika amali nyingine kuna kufunga siku hizi. Waweza kuzifunga siku 10 ni 9. Ufunge siku 9, tarehe 1 mpaka tarehe 9. Na ikiwa umeshindwa kufunga, lakini usikose saumu ya Arafa ambayo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, saumu ya Arafa yafuta madhambi ya miaka 2. Ndugu zangu, nani atajifairi atasema hapa mimi sina madhambi? Hakuna hata mmoja wetu. Ukifunga yaumu Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Allahu akbar! Neema kama hizi ndugu zangu Waislamu. Amali nyingine, tuzidisheni kuswali swala za suna, tusitosheke na faradhi peke yake. Tumekuwa na haraka Waislamu sisi wa leo, kusumbuliwa na shetani, kukaa msikitini labda unaona kama kwamba umekaa kwenye makaa ya moto, piso ikitoa salamu mbio utaruka. Subhanallah, kaa dakika 5, leta adhkar, leta adhkar, swali swala ya sunna na kuleta dhikr. Muislamu waweza kuwa umekaa mahala, sema la ilaha illallah, sema subhanallah, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah, takbir, Allahu akbar. Ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Abdullah ibn Umar pamoja na Abi Hurairah radhiallahu anhuma, walikuwa zikianza siku 10 wakiingia masokoni na takbiri kwa sauti, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wala, na watu wakiitikia walioko masokoni. Hizi ndizo baadhi ya amali. Kuwafanyia wema wazazi wako, birrul walidain. Siku ya mwisho ni siku ya kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, kuchinja ni sunna na maimamu wengine tuambia ni wajibu kwa mwenye uwezo. Tuambiwa na yule ambaye ana uwezo wa kuchinja na asichinje, asije kuswali Idi na sisi kwenye mahali pa kuswali sisi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbuzi pengine 5,000 6,000. Kama yule sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nini udhiya kuchinja? Mtume akamjibu kwamba hii ni mila ya baba, ni sunna ya baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akaregesha tena suali, hajatosheka. Ya Rasulullah, ikiwa ni sunna ya baba yetu Ibrahim, sisi twapata nini? Famala na minha. Sikiliza jawabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe tuko tayari kuifuata sunna hii. Bikulli sha'ratin hasana. Mtume akamjibu, kila unywele mmoja wa yule mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia unaandikiwa hasana, thawabu moja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale unapomchinja yule mnyama, kama tulivyoonyeshwa na Uislamu namna kuchinja, Kile kisu kikimkata ule nyama, damu haijafika kwenye ardhi, ishafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kauli ya Sadiqul Masduq sallallahu alayhi wasallam. Nini maana yake? Ukifikiria kwa akili, itakuwaje nyama uko chini, damu ifike kwa Mungu kabla haijafika chini? Naam, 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 si wewe. Yani inakubaliwa, ishakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile udhiya yako. Na unaweza kuchinja hata kama kuna babako amefariki au mama au mamako au rafiki yako au ndugu yako, ukamchinjia pia ni thawabu zile vile zitakwenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuwe ni tayari kuzipokea siku 10 hizi kwa ibada au kwa amal tulizozitaja na nyinginezo ambazo tutalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.